Kuna baadhi ya wanasiasa nchini ambao wanaonekana kama wamepoteza nguvu za kisiasa baada ya kujiunga na serikali. Mfano unaotolewa mara kwa mara ni Musalia Mudavadi ambaye licha ya nafasi yake serikalini, wapo wanaodai hana ushawishi mkubwa kama alivyokuwa awali kabla ya kujiunga na serikali. Kwa upande mwingine, wapo viongozi waliokataa kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto na wanaendelea kushamiri kisiasa, akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, mbunge wa Embakasi Babu Owino na wengine wengi tu. Sasa macho mengi yameelekezwa kwa Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana kama kiongozi anayemezewa mate na serikali kwa sasa. Kalonzo mwenyewe amedai kwamba Rais Ruto amekuwa akijaribu kumnunua mara kwa mara, jambo linaloibua mjadala kuhusu nafasi yake ya kisiasa katika miaka ijayo. Labda tu nikusomee namna alivyoandika Kalonzo Musyoka. Aliandika kwamba "William Ruto has tried everything to buy my loyalty. First he sent Kindiki, then he came himself, and now he plans to send Murkomen with billions on the table. Each time I've said no because I cannot betray the trust of Kenyans who have stood with me. I refuse to hawk my people the way Raila has done for personal gain. Let it be clear. I will sell Kenya for a meal, and I want you to see for yourselves who the really watermelon is." Huyo ni Kalonzo Musyoka ambaye ameandika. Basi mtazamaji, usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.